Velma Yambo, mkazi wa Mombasa, ni msichana ambaye alijitosa katika masuala ya soka tangu alipokuwa katika shule ya upili, huku akisifia sana mchezo huo kwani umemfaidi sana katika maisha yake. Kutokana na soka, Velma amesema kuwa ulimsaidia sana katika ulipaji wa karo haswa katika shule ya upili baada ya kupata udhamini na kuwa mmoja wa wale walioipa jina na sifa kwa shule yake. Kwa sasa Velma Yambo ni mwalimu wa shule ya upili hapa Mombasa, lakini bado anasakata soka. Mwanahabari wetu Collins Zewedi ameweza kukuandalia makala hayo ambayo yatakuwa yanakujia muda usiokuwa mrefu. Shukrani za dhati ndugu mpenzi mtazamaji, mimi ni Muhammad Mwandau na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Felix Otieno. Tupate makala hayo ya Collins Zewedi na kutakia usiku mwanana hadi kesho majaliwa yake Maulana.
So it does not matter. I don't think if it matters whether you are a football, ex-football player or you have played, provided you have that heart of a sportsmanship.
Velma Yambo, mkazi wa Mombasa, ni msichana ambaye alijitosa katika masuala ya soka tangu alipokuwa katika shule ya upili, huku akisifia sana mchezo huo kwani umemfaidi sana katika maisha. Kutokana na soka, Velma anasema kuwa ulimsaidia sana katika ulipaji wa karo haswa katika shule ya upili baada ya kupata udhamini na kuwa mmoja wa wale walioipa jina la shule sifa teletele na kujulikana na wengi. Kwa sasa baada ya kuhitimu katika chuo kikuu cha Pwani kwenye masomo ya ualimu, anafunza shule moja ya upili katika eneo hili la Mombasa, na bado masuala ya soka humo ndani mwake, kwani yeye hupiga zoezi baada ya kumaliza shughuli za darasani katika uga wa Bomani MTTI.
Velma Yambo, nilianza kugame high school, Kasagam Secondary, but then I got scholarship with Kobala Mixed Secondary. Then ikanilipia school fee. Then after that, I went to campus, Pwani University, where I played here and there, Kusa games. Then after that, I graduated. Now I'm teaching and playing for fun and money at times.
Ukikuwa pale high school
We ladies, I'm speaking for me though. As for me, it helped me a lot, you see. Pale high school, we are kind of, how will I put it? We are kind of growing up, so our, you understand. So when you are there, you concentrate on soccer, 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 soccer in the books. So it helps a lot. Mihadarati, if I'm right. Am I right? It's automatic. You love this one, you see. While growing up, I knew soccer is, I love soccer, but I knew isn't nifikisha mbali sana from where, depending on my background. So I had no other, the only option for me or the way out for me out of that background was education. So I used to juggle the two. But education is good, soccer is good too.
maybe ili interfere na ya performance mahali popote?
Not really. Actually, it helps a lot. Ukitoka ground unajua kilime, ukienda umeoga, umeshawa, umerudi kwa class kusoma. Kwa top.
Hata hivyo, anaeleza kuwa licha ya kuwa katika mazoezi yuko mwenyewe wa jinsia ya kike, huwa kwake si changamoto, kwani anafanya kitu ambacho kiko ndani mwake.
I just come here. There are no ladies, as you can see, most of the time. So I train with the boys. If I'm not here, siku sijakuja hapa, naenda kuchapa gym kiasi, fitness. I'm okay. I feel like it's African share. I'm there to enjoy myself. Eh? So When I'm there, I don't think of who is supposed to be there, who is not supposed to be there. I'm there to have fun and make sure my day iko poa.
Ni shabiki wa timu ya Liverpool katika ligi kuu ya Uingereza na mpenzi wa soka anayeiga mfano wa wachezaji wa kitaifa.
Kenya wise, Kalu. Mazee jamaa anazungusha midfield.
Purchase your tracks today.
I don't know which team he is in right now, but alikuwa anachezea Pwani University.
Liverpool.
Yes.
Vilevile anaelezea manufaa ya soka huku akisema kuwa ni mojawapo ya njia ya kujikimu kimaisha, kwani inalipa jinsi ilivyomsomesha katika shule ya upili.
To me, it paid for me school fee. Where I am, I can say it's because of football. So, goal, goal. Sorry. So, to me, where I am is because of football, yeah? Imenilipia school fee, imenisaidia 1 2 3 in campus, you know, campus kisota. Tunaenda game azaji unalipwa allowance, unapewa 1 2 3.
Purchase your tracks today.
Mimi soka imenilipa. I am a teacher because of soccer. Mimi genuinely speaking singemaliza high school juu ya school fee issues. But Kobala mixed ilinichukua, kanisponsor, kanilipia school fee. So it paid my school fee or imenilipa to certain level. I am a teacher because of football.
Licha ya kuwa soka inamfaidi, anasema kuwa ni kama shilingi yenye pande mbili, kwani anapokutana na jeraha huwa changamoto sana kwake.
Tunajua nasoma campus and then again I have injury. Most of the time wakisikia player tu akisikia tu ni injury, wasema huyu ameisha. So
Labda kuna baadhi ya changamoto ambazo ulikutana nazo.
in soccer, I guess the injury part, that is the one I met. But no, other than that, football is fun. Football is life. Football is like this happiness that you need.
Kwa masuala na soka humu nchini, anaiomba serikali kuipa kipaumbele pia soka ya akina dada, sababu pia wao wanaweza fanya vyema katika michezo yoyote ile ikiwemo soka.
Mnakubaliana na kauli hiyo ama?
No, we have players, but it's just a matter of finding them. We have players, that is no lie. Just a matter of finding them. Like the team I play for, there are people there. They are playing. It's just a matter of, unajua sisi, acha niseme tu, si madem, sisi players, we come from different backgrounds, eh?
Purchase your tracks today.
But, sorry, kwani wana ball. Sisi madem, we come from different backgrounds, eh? Sasa mtu kutoka aende hata selection ni ngori maze. Mtu kutoka tu kwa hile aende ila aonekane. Unajua for you to onekana inataka exposure, si ndio? Now that exposure is what is missing. That exposure is what is missing.
Labda.
Okay. Goal! Devi, sorry.
Akielezea kuwa nchini Kenya mna wachezaji wengi sana, iwapo watapewa fursa watafanya vyema.
Purchase your tracks today.
What I can say is simple, yeah? Ladies, everything is possible. You do you, then let God do the rest. If it is God you believe in, let God do the rest. If it is Allah you believe in, let him do the rest. But if you are sure you want to play soccer, you have the passion, yo, you can do it. Why not?
Akiongezea kuwa mazoezi husaidia sana kiafya, si tu kimichezo.
Hello, I'm healthy. I'm healthy. So soccer helps you do fitness 1, 2, 3. Actually, what people don't know, ukitoka grao, umeishiwa maze, utakunywa maji. Utakunywa maji more. Ukitoka pale una njaa, you will eat. So it's just healthy just to do.
Purchase your tracks today.
You are fit, you eat. Yeah.
Asante sana kwa.
Zewedi Mangini Collins, makala ya michezo, runinga ya Boss.